Yes, of course, karibu kwenye exclusive interview. Mimi niko hapa katika tawi la Simba la Ukuta wa Yeriko. Tunakuja hapa kwa ajili ya kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zinahusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ule wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Faza, uko poa?
Niko fresh kabisa.
Mzima?
Fresh kabisa.
Mbona kama kinyonge? Kumbe wana Simba ndo mko hivyo kinyonge.
Niko
Yanga hiyo Yanga hatari.
najua, lakini Simba tuko vizuri zaidi.
Eh?
Simba tumejipanga msimu huu. Yani tuko vizuri kwa kweli. Tuko vizuri, tuko vizuri zaidi. Yani wana Simba watarajie mambo mazuri. Sababu usajili uliofanyika ni usajili mmoja wa kigaidi sana, wa kikatili sana. Yani siwezi kusema kwa mchezaji mmoja, ni wachezaji wote waliofanyika kwa Simba pale. Kwa kweli wajipange, yani vilabu vingine vijipange kwa Simba hii ya 25 26. Yani huu ni ubaya ubwela season 2.
Ubaya?
Ubaya ubwela season 2.
Shida iko pale pale.
Shida iko pale pale.
Au inaanzia pale mlipoishia?
Shida inaanzia pale tulipoishia.
Mlipoishia si fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Tuliishia finali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini raundi hii, safari hii tunataka finali ya CAF Champions League.
Yaani mcheze huku fainali na msimu ujao tena mcheze klabu bingwa tena fainali. Sasa kama mnakuwa mnatishia watu amani na maisha yao.
Yaani watu wengi wanachoshindwa kutofautisha Simba na vilabu vingine. Simba tuna confidence, Simba tunaelewa tunafanya nini. Simba ni bonge moja la klabu. Ndio maana hata ukiangalia kwenye renki za FIFA ambazo zimetoka msimu 24 25, Simba tuko namba 5 pale. Alafu kuna wengine wako namba 10 na 12.
13.
13, yeah, 13. Sasa wale wa 13 wanajiuliza kwa nini? Yaani hicho ndio, yani huu tofauti wa Simba na vilabu vingine hapo tu tukienda kwenye nani, kwenye renki za FIFA pale. Tuko tofauti na tunataka tufike raundi ya 24 25, tuko nafasi ya 5. Tunataka tumalize msimu huu afu tuende tukaangalie kwenye nafasi tuko nafasi ya ngapi.
Utofauti nyinyi mnafikiri uko wapi kati ya kwenu nyinyi hapo na wao? Utofauti uko wapi? Hapo tuanzie hapo.
Utofauti kama nilivyokuambia mwanzo, Simba ni timu ni timu ambayo kwanza wachezaji wake ambao wanakuja pale Simba, viongozi wa Simba ni watu ambao wenye confidence na elimu kwanza. Yaani utofauti wa Simba na vilabu vingine vyote vya Tanzania hapo kwenye confidence, sisi tunajua tunafanya nini. Wao wanakurupuka. Hata ukiangalia sajili zetu na sajili za kwao, wao wanakurupuka.
Mjomba.
Ya, wanakurupuka dhahiri shahiri kabisa. Wao wanakurupuka. Twende yani tuangalie mchezaji mmoja mmoja wa Simba na mchezaji wa Yanga. Walianza kutambulisha wenyewe kabla ya sisi. Sisi tulikuwa tuna posti namba tu. Tumeposti namba ngapi, 20 ngapi ile, 25, tukaposti namba 6, namba 8. Wanaposti wanatambulisha wachezaji na majina yao na CV zao. Sisi tunaweka namba tu, lakini ukienda kuangalia viewers kwenye zile namba zetu sisi ni namba kubwa sana. Alafu ukienda kwa wale wachezaji wao bado, yani bado hawana confidence kwanza. Yani bado wana kitu kimoja kwenye masuala ya utaalamu. Nadhani hata waandishi wao wa habari bado wana mapungufu makubwa. Hata ukiangalia msemaji wao wa club bado ana mapungufu, yani mapungufu ni makubwa sana.
Huyu Ali Shaban Kamwe
Huyo Ali Shaban Kamwe huyo, mtoto wa bondeni huko. Yani bado ana mapungufu makubwa sana. Ukiangalia msemaji wetu sisi Ahmed bin Ali ni bonge moja la msemaji. Ndio maana mwenyewe anajiita yeye ni msemaji la CAF. Yaani sio msemaji tu wa klabu ya Simba, ni msemaji wa CAF. Kwa sababu anachozungumza kwanza anakijua. Na anachokizungumza Ahmed Ally na msemaji yoyote yule wa Tanzania ni vitu tofauti. Ndio maana unaangalia akizungumza msimu wote umeanza mpaka umeisha, Alikamwe umeangalia alivyozungumza. Kuna tuhuma ambazo amezipata. Kwa nini msemaji wa klabu kubwa, msemaji mwenye confidence upate tuhuma za, yani unazungumza vitu ambavyo uvielewi. Lakini mwangalie Ahmed Ally, unakaa na polisi, Ahmed Ally akizungumza kila mmoja anafurahi, anaona huyu kweli ana confidence ya kuzungumza, sio wengine wanaropoka.
unakaa na polisi.
Yani wanaropoka. Ahmed Ally anazungumza, wengine wanaropoka, wapige kelele. Yeah.
Sasa hapo Ahmed hajachukua ubingwa. Akichukua ubingwa itakuwaje?
Sipati picha na naomba kabla hajatoka kwenye mamlaka yake ya uandishi wa habari wa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, naomba sana Nadhani tunaanza na msimu huu. Wajiandae na kero za Ahmed Ally, wajipange na porojo zake, yani wajipange na ule moto wake. Tunaanza na msimu huu 25 26. Tunaanza nyumbani, tunapiga mtu ngao ya hisani, tunapiga mechi zote mbili home and away. Halafu tunaenda huko kimataifa huko. Yaani wajipange kwa Ahmed Ally msimu huu. Wajipange kwa Ahmed Ally msimu huu.
Bwana we, sajili umeziona kama ninavyozishuhudia mimi zikifanywa ndani ya Simba Sports Club?
Ya, sajili ni nyingi, sajili naziona na sajili ni nyingi sana. Yaani sijui nianze nizungumzie ipi baada ya ipi.
Yoyote iliyokukosha. Uloshi, yani hii unasema hii ni fantastic kwangu.
Zote ni fantastic, ni nyingi, ni zote.
Si fantastic zote, lakini kuna moja lazima hii ni babu kubwa.
Sajili ambayo babu kubwa ambayo nyoyo za Watanzania zimependa, nyoyo za Watanzania wengine wamelia mpaka wengine bado mpaka leo wanawekewa drip, wako hospitali.
Wa Simba Sports au
Vilabu vingine, vilabu haswa haswa kwa huyu mtani Young Africans. Kuna bado wanashushiwa drip kwa mtu mmoja anaitwa Mohamed Bajaber. Kama ulikuwa unafuatilia mashindano ya CHAN Africa, kuna baadhi ya nani ya Wakenya wamelia sana kumkosa Mohamed Bajaber. Ni mtu mmoja matata sana, mtu mmoja hatari sana, acheki na yoyote golini. Tumeangalia mechi zake za kirafiki, baadhi ya mechi, baadhi ya clip za Simba huko mazoezini, ni mtu mmoja hatari sana. Kwa hiyo mimi yani sajili ambayo imenikosha Mohamed Bajaber. Wapo wengine wote wako vizuri, lakini Mohamed Bajaber naona ni moja katika sajili ambazo kali zimenikosha. Yeah.
Sasa chukulia mfano Mohamed Bajaber, Elie Mpanzu, Jonathan Sowah. Alafu pia ukirudi huku kwenye eneo la kiungo unamkuta Yusuf Kagoma ametulia pale na Alassane Kante. Hii Simba kuanzia eneo la kiungo kwenda mbele kwenye eneo la kushambulia, mnaitazama ni Simba ya namna gani pale mnapokwenda kukutana dhidi ya wapinzani wenu na baadhi ya vilabu vingine huko kwenye michuano ya kimataifa, nikiwa na maana ya Champions League?
Kwanza mimi kama shabiki wa Simba Sports Club nimeshabikia kitambo muda mrefu sana. Na nadhani kama jinsi unavyoweza kuona jezi nilokuwa nayo sio ya leo wala ya jana, ni ya kitambo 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 sana. Kwanza mimi ombi langu kwa viongozi wa mpira Afrika, kama kuna uwezekano tungetafutiwa ligi yetu sisi Simba. Yani
Mbona kama mnaanza kuwadharau Yanga? Sio washindani wenu, lihali wameshawafunga mara 4 mfululizo.
tutafutiwe ligi letu. No. Yani angalia level ya Simba na level ya vilabu vingine Afrika, vilabu vingine Tanzania. Mimi kama shabiki wa Simba, ombi langu kama inawezekana, yani kama inawezekana tutafutiwe ligi la kushiriki sisi na vilabu vingine. Vilabu vingine nikimaanisha kwamba niondoke na National Ahli, niondoke na Pyramid, niondoke na Wydad, niondoke na Mamelodi Sundowns, niondoke na wengine wa Afrika. Lakini kwa Tanzania naona nitakuja kuharibu watoto wa watu. Nitakuja kuharibu watoto wa watu.
Kwa nini? Unajua unapolisema lazima utakuwa na sababu.
Sababu kwanza wachezaji wangu mimi wa raundi hii sidhani kama watakuwa wanaweza yani hawakabiki kwanza. Sababu mwangalie ile Mpanzu, monge moja la mchezaji. Mwangalie ile Mpanzu, yani usajili wote uliofanyika. Kuna mtu mmoja anaitwa Black Lion. Unamjua ni nani huyo?
Black
Black Lion.
nani wewe?
Huyo ni simba mweusi.
Alassane au Kante.
So Alassane. Huyo ni simba mweusi anaitwa Jonathan Sowah. Jonathan Sowah, kuna watu walishawahi kupiga simu pale kwenye klabu ya Singida wakawa wanataka kwa mkopo.
Na walisema wanamtaka.
Sana sana, yani wamelia sana, wametangaza mabango mengi sana wanamtaka Jonathan Sowah.
Anatoka Medeama. Mchezaji wao yupo kule.
Wamesema yani walijisifia kwa yani kwa maneno yote wakamaliza kwamba Jonathan Sowah 25 26 ni mwana Jangwani. Wakasahau wako kwenye nchi gani, wakasahau kwamba wako kwenye nchi ambayo kuna mnyama mkali, mnyama wa mwitu.
Na kuna nyakati za ubaya ubwela.
Wamesahau yani kwamba kuna Ubaya Ubwela season 2. Walisahau kwamba wako kwenye part 1 ya Ubaya Ubwela, wakasahau kabisa. Jonathan Sowah anajiita Black Lion. Sasa hivi ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Ukimwangalia Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye amekuja kwenye dirisha dogo akitokea Medeama ya nchi gani, ya Ghana kama sikosei, ambapo alicheza kwenye vile nani ilikuwa shirikisho klabu bingwa, ilikuwa shirikisho, akamfunga akaja kutolewa nyumbani na Yanga Afrika. Lakini Tangu mechi ya kwanza kule kwao Ghana alionyesha kiwango kizuri sana. Na hicho nadhani ndo kiliwapelekea hata viongozi wa Singida kumchukua Jonathan Sowah. Amekuja huku pia akaendeleza kufanya vizuri. Ule ule ubaya ubora wake akufanya kule na huku amekuja kuendeleza. Ukiangalia ameingia dirisha dogo, mechi zake sidhani kama zinafika hata 20 na hazifiki. Lakini ndo mchezaji ambaye alikuja amemeza na magoli 13 kama sikosei. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana namba nzuri ya ufungaji. Ndio maana sisi Simba, viongozi wa Simba tukaona tumevutiwa sana na Jonathan Sowah Black Lion, tukamchukua. Mpaka sasa hivi wako Ismailia huko na wanaweka mambo fresh. Yeah.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili kwa upande wako. Umezungumza mengi, najua ni miongoni mwa wadau wa mpira najua.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Nataka tulizungumze hili hapa na tuliweke sawa kuhusiana na watani wenu na hii scenario ambayo inaendelea inayomhusisha Clement Mzize. Tuizungumzie hii na tuiweke sawa. Mbona Young Africans wanakuwa na shutuma kama za namna hii kuhusiana na wachezaji? Haikuanza kwa Mzize, ilianza pia kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto, lakini pia vile vile hata Simon Happy God Msuva alishafanyiwa Romanio na namna hii ambayo imemtokea leo hii Mzize. Vipi kulikoni? Mida si mrefu Young Africans wanasema ofa imekubaliwa, lakini pia vile vile kwa kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea jana kuonekana kwamba Young Africans wao wanachokitaka ni hiki ambacho wanataka club ndio ipate manufaa kuliko mchezaji.
Kama nilivyosema mwanzo, kwanza tutambue Young Africans ni watu ambao wanatamani sana kufika mbali. Yani tatizo kinachofanya wasifike mbali ni kuchanganya mambo ya soka na mambo mengine. Unajua mpira ni mpira tu. Yani unapozungumzia football, yani inapokuja sports, unapozungumzia mpira basi ubaki kwa mpira. Ndio maana tumeona juzi kati waliandaa mashindano ya Kibwana na Nkane. Kwa hiyo hilo nadhani wangetia nguvu kule kwa Kibwana na Nkane, wakawa wana mabondia. Tumeona wamepasuana, wamepigana. Kwa hiyo kwenye swala la Clement Mzize, kwanza Clement Mzize yani hayuko sehemu sahihi. Hayuko sehemu sahihi kwa sababu kwa klabu kama Yanga kumfanyia mchezaji wa Kitanzania namna ile sio sawa. Na mimi nadhani usahihi wa mpira haukutakiwa kufanya vile, kwa sababu Clement Mzize ni Mtanzania mwenzetu. Tunaona kiwango chake pale alipo. Tumeona juzi Chani alichokifanya, magoli mawili, tumetoka na ushindi wa magoli 2-1. Tumefuzu na alama 9. Tumeenda na alama 9 kabisa, mechi zote tumeshinda. Moja katika hizo alama 3 Mzize amechangia kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mwanasoka, mimi kama shabiki wa mpira, mimi nadhani sio kitu kizuri kufanya vile kwa mchezaji wa ndani. Labda tungefanya vile kwa wachezaji wa nje ambao hawana baadaye manufaa na taifa letu. Lakini kwa mchezaji kama Clement Mzize, Mtanzania mwenzetu, ni Taifa Stars mwenzetu, yule akienda mbele ana akili ya kujifunza zaidi kuliko ni kuendelea kumshikilia hapa na kumfungia hapa nyumbani, abaki kuwa hapa hapa. Lakini akienda mbali zaidi tutakuwa na namba. Tuangalie mfano vizuri. Mbwana Ali Samatta juzi amesaini na klabu yake mpya ya Ufaransa Ligue 1 Havre. Yule ni Mtanzania. Kwa hiyo kama ni Mtanzania tunapata yani Tanzania, taifa letu pia linapata sifa kupitia kwa Mbwana Ali Samatta. Ina maana tukiwa nao wa 10 wa 5 mpaka namba zinazoendelea, hata taifa letu tutakuwa kimpira, tutafika pale ambapo tunataka, na sio kufanya hivi kama wanavyofanya wenzetu.
Bwana, niweke nukta hapo, nikushukuru kwa leo, lakini nataka kumalize na jambo moja tu kuelekea kwa msimu wa mwaka 25-26. Unawaambia nini uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club?
Mimi kwanza nitoe shukrani za dhati kwa viongozi wote wa Simba Sports Club, wawekezaji wa zamani, Bwana Mohamed Dewji, bosi wetu tajiri kabisa, rais wa heshima, tuko nyuma yako brother. Faza, yani tunakubali kazi yako, tunaelewa unachokifanya, tunaomba Mungu akusimamie, akutie nguvu zaidi na nia yako itimie katika klabu ya Simba. Lakini pia nani bosi wetu mpya Betway, mdhamini mkuu, lakini nani huyo Diadora pia. Kwa hiyo sisi kama shabiki wa Simba na shabiki wa mpira Tanzania tunaipenda Simba yetu, tunasema tupambanie nguvu moja, Ubaya Ubwela season 2 uendelee. Ubaya Ubwela season 2 uendelee. Sisi tunaipenda Simba, tumeamua kuishabikia Simba. Kwa hiyo tuko nyuma ya viongozi wetu, tunataka watufanyie mambo mazuri kama vile ambavyo wanafanya kwenye misimu mingine.
Shukrani sana.
Okay, fresh.